Habari ndugu watazamaji channel yetu Lugazo Decoration. Kama kawaida tunapenda kuwaletea au kuwaonyesha tunachokifanya kila siku. Kama unavyoona kazi hii inavyojielezea kabisa. Kazi ya mikono yetu kama inavyoonekana. Hii imeskimiwa tu mkono kwanza na wa pili, kisha na kupakwa rangi ya emulsion kama inavyoonekana. Hii ni dining ndugu watazamaji, na hapo kati kutakuja kukaa feni au taa kubwa, na pointi ya feni kabisa ikiwa imeshawekwa. Hii ya juu ni zege kama inavyoonekana, bodi imekuja imewekwa pembeni kama inavyoonekana, na hapa ni kitchen yenye muonekano kama huu. Huo uwazi unauona baadaye utapita taa za mkanda, kitu kitapendeza zaidi hapo, na kutakuja kupaka rangi ya finishing kama inavyoonekana. Hii ndio kitchen yetu ilivyodesigniwa. Tukiendelea kufanya marekebisho madogo madogo. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa. Pembeni kabisa huko kutakuja kuwekwa taa za mkanda ili kuonekana na muonekano tofauti zaidi ya tunavyoona. Kazi ndo kama hiyo. Na hapa ni sitting, hatujafanya chochote. Na vyumba vingine tukiwa tukifunga mikanda mikubwa kama hii, mikanda ya inchi 8, yani sentimita 20. Mikanda ikifungwa inakuwa namna hii kama inavyoonekana. Hivi ni vyumba vya kawaida. Mkanda unafungwa kabisa hivyo kama inavyoonekana. Usisahau kulike na comment pia na kusubscribe ili kuwa kwanza kujionea kila kinachopostiwa kutoka kwa Lugazo Decoration. Vile vile pia kwa ushauri na kutaka vitu vizuri kutoka kwa Lugazo, usisahau kuchukua namba zetu hapo na kutupigia. Na unga huu ndo unatumika kufyatulia mikanda, unaitwa Supasina. Na mikanda yetu ndio hii hapa. Kazi ya kwanza tulimaliza hivi. Karibuni sana Lugazo Decoration, chaguo lenu.